Haya, mtazamaji, moja kwa moja acha tuingie kwenye mduara wa Maliwaza. Leo tunazungumzia jambo ambalo kidogo linatia wasiwasi, hususan kwa vijana wetu na watoto wetu ambao wanaingia katika mahusiano na ndoa. Kuna barua, mtazamaji, ambayo sitaweza isoma manake kidogo nahisi kwamba ina uzito na ni barua ya kuhuzunisha, hususan kwa wale ambao labda waliweza kuisoma. Ni binti mdogo ambaye amekuwa katika ndoa na mpenzi wake kwa muda mrefu, amepata na yeye watoto, lakini hii kahawa ilikuwa na nini? Lakini anajikuta kwamba kidogo hali imekuwa sio hali. Yule mume kulingana na huyu bibi ni kwamba anatoka nje ya ndoa na sio kwamba anachukua mke wa pili, anakuwa ni kama afanya usherati. Kwa hivyo anahisi kwamba yote yamemlemea yeye kama mke pale katika ile ndoa, na nahisi kwamba hawezi kustahimili tena. Kwa hivyo kwa maneno yake anasema ni bora ajitoe uhai, amwachie huyo mtoto kama atawalea, kama atatafuta mlezi bora kumshinda yeye, lakini asiwepo kuona zile za dharau na yale machungu ambayo yako katika uhusiano huo. Sasa leo hii kwenye Mduara wa Maliwaza tunauliza, penzi yaweza kugeuka ikawa sumu? Zungumza nasi katika mitandao ya kijamii. Mimi ni @Kadzo Mungela kwenye Facebook, Instagram na Twitter. Alafu mwenzangu ni @Suleiman Yeri, #ThisIsKBC. Mama Liwaza kwa hapo kwa This is KBC. Tutaweza kuzungumza mengi na kujadiliana kuhusiana na swala hili.
Yeah, Channel 1.
Kwanza kabisa wacha nimshirikishe mwanamume kwenye nyumba. Kuna wakati ambapo penzi linageuka sumu, manake nahisi kwamba sio mwanamke peke yake anaweza fika katika ile hali ya kusema naosha mikono. Hata mwanamume anaweza fika katika hali ile. Na ni vitu gani vinafika ama vinachangia kwa mwanamume ama kwa mwanamke kusema kwamba yani hapa hata siwezi pumua tena, wacha ikae, uhai pia ukae, japo ni dhambi, lakini unahisi kwamba mtu amekupeleka mpaka haviwezekani tena. Yeri,
Umepelekwa kona ya NASA hiyo.
mimi sijataja mtu.
Haya, ni kweli Kadzo.
Naam.
Hili haliwezi kumkumba mume ama mke peke yake, linakata kote kote kama upanga. Kwa hivyo kwangu mimi nahisi kuna mengi ambayo yanaweza kufikisha hapo, lakini turudi kwa penzi. Vipi tunaweza lidumisha penzi? Maanake penzi linapoanza kushuka ndo matatizo mengi yanapoanza kuingia. Vipi tunaweza kulidumisha penzi? Ni kwamba matatizo yanapoingia tunayatatua vipi? Kwa hivyo wacha nisiingie kwenye suluhisho, maanake Bi Maliwaza naonavyo ndo atakuwa mwenye kutupa suluhisho ya mambo haya, lakini matatizo mengi yanakuja sababu ya dharau, Kadzo. Kuna vile ambavyo unaanza kumdharau mwenzako, unamwona tena hana maana, unaanza kuwa kwamba hata akipika unamwambia oh, hajui kupika, kama ile nyumba ndogo ya Zuchu. Sijui hata akivaa huwezi kumwambia sijui kavaa vizuri. Wewe pesa zako zote zinaisha nje, watu huku ndani wanakula tu sukuma kila siku na ugali, hata kama grills zahitajika basi hata hawezi kula hata kuku kidogo. Kwa hivyo yani kuna mambo ambayo yanaweza fanya vitu vyote hivi vikajisukuma mpaka vikafikia hapo. Kwa mume, kwa mke. Kwa mke, mume anapokuja ni madharau kila siku, wewe ni mume gani? Wewe ni mume ambaye hutoi kitu, na labda yuajikakamua, yuafanya kila kitu yuakufanyia, lakini huwezi kumshukuru ama huwezi kumuonesha kwamba wewe ni mume. Na mume pia naye huwezi muonesha mke kwamba wewe ni mke. Kisa kama hicho ambacho umekitaja, amechoka, labda ametoka naye mahali. Maana wengi ni kwamba kazi unapata tumeanza na wewe kutoka wenyewe, wazungu wanasema from scratch, yaani vile unavyo reveal ile scratch card mpaka unajua oh, hizi ndio namba sasa imagine sasa ile namba ndo pesa zenu ambazo ziko katika maisha, alafu mtu amekuondokea tu, lazima inakera kazi.
Ndipo sawa nasema siku zote usianze hapo kwa scratch, anza hapo kwa reveal, hapo kuna fadhali. Labda Yeri umetaja nukta kabla sijamshirikisha mama, umetaja nukta ukasema kwamba pale ambapo penzi linabadilika kutoka pale ambapo mlipoanza. Wewe kama mwanaume unahisi kwamba penzi linaweza kuwa constant, kwamba waweza penda mtu vile ulimpenda siku ya kwanza miaka yote ya ndoa yenu, kama ni miaka 20 mmejaliwa, kama miaka 30, kama miaka ni 40, mnaweza kuwa na ile penzi liko constant. K is constant. Kumbe physics nilipita.
Kwa kweli mimi nasema hivi, penzi haliishi, lakini si kila siku litakuwa limejaa pomoni. Mimi nasema penzi ni kama maji ya baharini, kuna siku yatajaa, Yaani kwa siku yanajaa na yakitoka, lakini bado yapo pale pale baharini. Sasa lazima ujue vipi ambavyo utayakabili. Yakitoka lile penzi limepungua, vipi utalifanya lijae tena? Ndio maana wengine wameona labda sasa akiona penzi limepungua, mwenyewe amchukua mke wake ampeleka ka outing mahali, mwingine asijui afanya kitu fulani, na likijaa yajua vile ambavyo sasa atajua kutulia tu kwenye maji ambayo yametulia na avune samaki wengi ambao wameletwa karibu na ufuo. Kwa hivyo kwangu mimi nahisi kwamba penzi linajaa likitoka. Kwa hivyo lazima ujue kupambana na yale mawimbi yanavyopiga. Yakipiga kupungua, ujue yamepungua, vipi ambavyo nitacheza na mawimbi haya makali. Kwa hivyo ukitaka kusema ati kwamba penzi litaisha kamili kamili, sidhani penzi haliwezi isha kamili kamili, labda mutakuwa mumefikishana katika viwango vya mbali sana. Angalia kwenye kisa hicho, mtu tayari anataka kujitoa uhai, lakini anakufa, lakini yeye bado anakwambia nini? Bado nakupenda.
Haya, karakara Babu Sule huyo. Leo umezungumza kama Babu Sule hapo. Mapenzi ni kama bahari, maji yanakuja yakiondoka. Kwa hivyo ndio upambane na hali yako, akija ujue kama utavua, yakienda ujue kama utapeleka outing. Pambana na hali yako. Labda nikushirikishe mama kwenye swala hili, labda ukizungumzia watoto wadogo kama binti zako, wajukuu wako, swala la ndoa ni ligumu, lakini unapaswa ufike pahali unahisi kama ambayo unsakamo, yani unsakamo huwezi pumua mpaka ujitoe uhai. Ufikia hapo mama katika ndoa ukahisi kwamba hapa sipawezi tena, wacha ndoa, hata maisha sitaki kuishi.
Umesema vizuri, lakini kwanza kabla ukiolewa unataka ujue penzi ni nini na ndoa ni nini.
Tufafanulie hapo mama tafadhali.
Ehe, hapo nakufafanulia ni kwamba wewe ukija, mwanaume ataka kila leo akuone vile ulivyo. Unaona, sio wewe umeolewa dakika 5 umeanza kuchakaa. Unapopata mtoto unapunguza lile penzi, unapeleka mapenzi yote kwa watoto, unasahau pia huyu mtoto wa kiume anakuhitaji na anataka mapenzi, anataka vile mlivyokuwa mlivyoletana ndani ya nyumba, unamkimbilia, unamkumbatia. Kwa hivyo mimi nikisema sisi wenyewe wanawake ndio tunafanya penzi likawa sumu, kwa sababu kazo sisi hujisahau. Ulikuwa ukiambiwa ukiamka asubuhi unamsindikiza mume wako, ambia bye, unazimaliza. Wakati wewe mume wako anakwambia natoka, wewe ndio anza kwanza, mimi navalisha mtoto kiatu, lile ndio linakuja tunalibadilisha mpaka linakuwa sumu. Na vile nyinyi mlianzana, kuna pesa Kadzo, hizi pesa zinazidi na zinapungua. Siku ile wewe ukiingia ndani ya nyumba kila kitu kilikuwa, kwa sababu mlikuwa wawili. Ungetaka hata mle hoteli mfululizo mngekula. Saa hii tumejaliwa na Mungu ametupa watoto, ile starehe ile itapungua, itakwenda chini. Na kama wewe ni mama, utafanyaje kuwe na furaha ndani ya nyumba yako kama vile mlivyoanza mwanzo? Ndio pale nikasema mke, ukipata mume ambaye anaelewa mke ni nini na kushikana mikono ni nini, fanya chochote, fanya lolote. Ukiona penzi linapungua upande huu, tulikuwa tupelekwa hapa tukafanywa hivi, penzi limepungua. Kama wewe mzazi wa pili kumuonesha ule mume, mimi lile penzi langu sitaki liende chini, utajaribu kuweka vile kulikuwa, hata kama utafikia pale, lakini utang'ang'ana kufanya lile penzi lenyu bado lionekane ni la maana. La tatu, penzi sisi wanawake tunaliharibu kwa sababu leo hii wewe utatoka nje useme Suleimani jana alinilia gari, huyu alindia. Kuna mua wengi hawapendi vile. Kwa hivyo lazima bwanako atachokorwa chokorwa, kwa sababu wewe unamwambia hivyo huku ndani ya nyumba huna vile unaletewa kama ule mwingine. Kwa hivyo unaona penzi pale limeanza kudidimia na kurudi chini Kadzo. La tatu ni hili, wanawake tunasahau kila leo sisi ni malawaridi. Mwanaume ataka akiingia ndio una shughuli nyingi, lakini si usahau iwe ni mtindo. Nilikuwa nikikuona na kuona mzuri, kuna dimpo na nsmailia.
Mama, shikilia hapo, shikilia hapo, maanake tayari naona hatukubaliani. Mtazamaji, tunapumzika kidogo studioni, tukirejea tutakuwa na malizia mduara na Mama Maliwaza, alafu atatueleza kweli hata kama mwanamke ni kujenga hii nyumba, siwezi beba mawe nikatengeza simiti nikaweka kazi nyingi.
Unaweza, kuna wanawake wanajenga, kuna wanawake wanajenga kazi.
Mtazamaji, @Kadzo Mungela, @Suleiman Yeri. Mtazamaji, tunapumzika kidogo hapa studioni, usibanduke. Hii ni Kudzacha.
Naam, shukrani mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha kwenye mduara, mimi Maliwaza na Yeri tunazungumzia kitu kimoja muhimu sana cha kunifanya nicheke, naona tunaongea mambo mbaya. Sijui kama mtazamaji ushajikuta katika hali ya kwamba unahisi mahusiano ambayo uko nayo, ima ni ndoa ama ni mahusiano tu ya kuchumbiana, kwamba kidogo nkaa ambayo unaishiwa na pumzi. Kwa hivyo yote haya tunazungumza mtazamaji ni kupitia barua moja ambayo iliweza kuzagaa sana katika mitandao ya kijamii ya binti kusema anajitoa uhai kwa sababu ile ndoa haikaliki na anahisi kwamba hawezi kuishi bila yule mpenzi wake. Kwa hivyo ni bora mara mia aondoke yule mume, kama atachukua mtu mwingine ni sawa, na aweze kuwajibika kulea yule mtoto ambaye waliweza kuajaliwa wote. Kabla tujaenda mapumzikoni, mtazamaji, Mama Maliwaza aliweza kutupatia nukta nyingi tu. Wanawake wakumbuke kwamba ni waliolewa kwanza, waweze kuangalia na watoto, wasiende kutoa.
Ustamili subra.
Lakini mama, ninakuuliza, ndio katika maandiko yetu Biblia takatifu, hata kwenye Kurani imetoa mwongozo wa mwanamke kwamba mwanamke ndio yule ambaye anajenga nyumba yake, yani yeye ndo anaishikilia, si kujenga haswa na mawe, lakini kuishikilia. Kama ndoa itaweza kufua dafu ama ndoa itaweza kusambaratika, yote yale ni ya mwanamke. Lakini hata kama tunasema mwanamke ndo kujenga, mama, katika ujenzi siku zote kuna kukoroga simiti, kuna kukoroga michanga, kuna wakubeba mawe.
Ni kweli kweli,
Sasa hii leo mama, wewe majukumu yote umeniwekea mimi Kadzo, nishike lipi niache lipi? Nitakoroga simiti we, nitabeba mawe, nitaeka matofali, nitatafuta mimi mtu mmoja. Mama, huhisi kwamba ndoa iweze kushamiri, lazima pia yule mwanamume akuja, yani tukutane katikati. Kuna yale msingi ambayo kawaida mama mwanamke atafanya, lakini ili kuhakikisha kwamba ile nyumba inakalika na nyumba ni nyumba, inahitaji watu wawili, ndiposa ikaitwa ndoa. Sio mwanamke kufanya kila kitu. Jamani, sintapasuka msamba.
sisi Kadzo wenyewe ndio ujitakia hayo yote, kwa sababu Kadzo, leo mimi najua mume wangu akitoka nje ni mzuri, kama vile wewe wapenda rangi ya dhahabu. Kwa hivyo lazima ucheze kama Kadzo, uzuie ile rangi yako ya dhahabu, na kuizuia hiyo rangi yako ndio macho asipite kwa wanawake kila leo, na wewe unajiweka ile standard na kuzidisha penzi. Wacha kusema penzi huisha, mnavyozidi kukaa katika penzi ndio penzi linazidi kupanuka Kadzo. Na suluhu si hatujitoe roho. Kama wewe badili ya kujitoa roho, pumzika, mwachie mwanaume. Mambo yake ni kidogo sana, ndio tunaambiwa waume ni watoto, ndio mafirstborn kwetu. Kwa hivyo angekaa Kadzo ajiulize kwanza yeye mwenyewe binafsi, nini nilifanya ambacho kikaleta penzi langu likaharibika hadi nasikia siwezi kuhisi kuishi, siwezi kufanya lolote, nijitoe uhai. Alafu yeye mwenyewe atapata jawabu bila kwenda mbali. Kadzo, angalia, una mtoto, umwache kwa sababu ya mwanaume. Wewe tayari kama afanye hizo sarakasi zote uko naye life mwaonana. Je, ukiwekwa pale chini atafanya nini? Atafanya nini Kadzo? Na umemwacha mtoto wako. Lazima urudi nyuma ujiulize, huu mtoto wangu nilimzaa nikiwa kwenye ndoa. Ndoa isije ikafanya nikampoteza mtoto wangu, kwa sababu najua tu mimi nikitoka uhai kwanza atashukuru kama ni mwanaume ule anafikira, ama ni mwanaume ule penzi lilikuwa limeporomoka kabisa. Saa hiyo hiyo wewe kwa chini hapo toeka maua, tayari yeye anaenda date, tayari yeye ataleta mwanamke mwingine ndani ya ile nyumba. Mtoto wako ataishi vipi?
Kwa hivyo in short, mama, watuambia nini? Maanake kuna mtu ambaye hawezi kupambana zile hali anahisi kwamba kidogo hawezani nazo. Unamshauri afanyeje? Maanake sasa hivi ushatuambia kwamba kujitoa uhai sio option, sio suluhu.
Mimi Kadzo, jambo si suluhu, ni kweli. Na jambo la pili,
Kwa hivyo ni mtu ajipange, akae kiyeye, sio?
akae kiyeye. Na jambo la pili, mara nyingi sisi ndoa zetu tunazitupa Kadzo. Kuna dini, ukiwa kwenye dini umeweka dini mbele kabisa. Wewe kabla hujaolewa kuna dua za kuomba ndio nyumba yenu iwe na neema na isiingiliwe na husda na visirani vingi. Hiyo sisi hatuna. Unaolewa mbio mbio, ushava ile nguo nyeupe, unakwenda unakwenda wapi? Kwanza rudi, dini iwe imejaa kwenye kifua chako. Na kila leo tunaambiwa katika dini, ukiwa na jambo lizito kama sisi Waislamu, naambiwa swali rakaa mbili, umuulize Mungu, je, nimepata hili na hili? Kama linatoka kwako nitakubali, na kama linatoka kwa wivu, Kwa hasad, Mungu niondolee. Unapata mtu tu anabadilika. Ushaona mwanaume mwenye vituko vingi sana, lakini wewe kila leo unapiga magoti unamlilia Mungu, hufikiri kujitoa uhai. Maanake ukisema kujitoa uhai tayari umejenga chuki na Mungu, kwa sababu ya kukuleta duniani wewe ujitoe uhai. Alikuleta duniani uishi, uangalie mume wako, uangalie jamii yako. Kwa hivyo mara nyingi mimi nasema wakati hakuna shida haina mwisho, wala shida haina dawa. Wewe kitendo kama kile kikitokea, rudi kwa Mungu wako, piga magoti, zungumza na Mungu wako na badilisha timetable yako. Sema nimefanya mambo kadhaa kadhaa kadhaa, labda kumridhisha huu mtoto wa kiume, hebu nijaribu mbinu ingine.
Haya.
Itakuwa suluhu kujitoa uhai, kwa sababu ukijitoa uhai hata kupenda ukienda mbele huko uko chini, mtoto wako atakuwa na shida kila leo, anakulani, anasema kama mamangu akufanya kitendo kama hiki, ningekuwa naye, ningekuwa na mtetezi, na mtetezi ni mama. Kwa hivyo wewe unaamini upotee wewe, uache mtoto wako, uache mume. Waume ukijua namna kwenda nao kazo, wana wivu sana na roho zao ni dhaifu sana sana. Badilika, sema huu mume akija ndani ya nyumba, labda alikuwa nikuta mapoti yako wapi, sijui nini ziko, labda hebu nigeuke sasa, nijichanganishe.
Haya.
Akija niwe nimeng'ara, akija kuta chai nimemwandalia, akija kuta mapochopocho, hata hatapata time hiyo ya kutokataka na kwenda kuzurura zurura wala kupenda mtu mwingine. Kazo.
Mama, kuna swali nataka kukuuliza hapa kutoka kwa mtazamaji ambaye anatufuatilia kupitia ukurasa wa Facebook. Anasema, wacha nitumie Kiingereza. When you love too much expecting to be loved back with the same measure and it doesn't happen, you get hurt. Someone ends up with the bad feelings, hence kujiua. Ukipenda usitarajie utaregeshewa penzi pia. Tatizo liko hapo kwamba tunapenda sana, alafu kule tunakopenda tunaregeshewa nusu kijiko.
Ngoja nikwambie Suleimani, hiyo ndio nasema ni kutoka nje ya dini, kwa sababu nyinyi kizazi cha sasa.
Lakini mama, tusilaumu kizazi cha sasa.
Angali, ni kweli, twende kwanza.
Tatizo hili nahisi mama liko linakata kote.
Twende
Saa hizi wapo ambao wale wako wa zamani ambao mama wanapitia matatizo haya.
alina
Usitulaumu sisi peke yake, mimi nitakataa.
haijawahi hiyo, nitakataa. Na kama iko ni 1%.
Eh? Ushaona? Hao wa zamani pia wapo wengi ambao hawasemi, ndio pale unapata tu wanakufa na pressure
Leo hii Selemani hawasemi kwa sababu hawafi na presha chochote, wanajipangilia.
na sukari.
Wanajipangilia. Leo hii Sele uko hapo, wewe umezaliwa umelelewa mpaka leo, babako hayuko nyumbani?
Babangu, wacha nisiongelee babangu.
Yuko ama yuko? Lazima uongelee yuko kwa sababu ya nini? Unaogopa kusema vile kwa sababu tuwatengeze hawa. Sisi tuongea na jamii, lazima tuoneshe ni wapi tunapotea, ndio tuzibe ufa, tusijenge kuta.
Lakini mama, unajua
Leo hii Selemani, mimi naitwa Shosh. Mamangu na babangu wako vile vile wanacheka, hata siku moja ujui hawa kwama ukwaruzana, eh?
lakini unajua mama, nataka tukumbuke hivi. Zamani ni kama ilikubalika zaidi sana kuwa katika ndoa za wake wengi, lakini sasa hivi hawa kina Kadzo hawataki.
Hawataki kwa sababu
Hawataki, wanasema wao ndo wameng'ang'ana. Wewe ukiwa fundi gereji saizi umekuwa unauza magari, unataka kuniletea Bi Maliwaza.
sijakataa. Ngoja nikwambie Selemani, umekuja vizuri sana na basi, ngoja nikwambie, mwanaume yeyote unavyompenda usimfanyie wivu ajue siri hiyo ya mwanamke. Na alafu mwanaume yoyote akikupenda Selemani, zuia pale pale, usilegee kumwachia. Na tena jambo la pili, kama vile umeniambia ati penzi linafika mwisho, utalirudishaje? Penzi urudishwa Selemani, kwa sababu ya hivi, wewe ukijitoa, sema unakwenda kupumzika, wengi husema babae,
Hakuna kupumzika, mpira mapenzi kwangu mimi hayana half time.
Ngoja nikwambie sasa, we utaki kujijenga, lirudi. Mwambie baba, mi nakupenda sana, lakini nipatie muda kidogo, nende nikakae na wazazi, alafu tuone kutakuwaje.
Hapana,
Mama,
Kweli lakini
mimi nakataa.
ngoja naona mama hujamjibu huyu
kweli Selemani,
Hapana.
ambaye anaongea kwenye mitandao ya kijamii. Manake Yeri umuuliza swali la muhimu pale ambapo mume anampenda zaidi mke wake, sio?
Ama mke anakupenda Sasa tu hata majirani
Sasa mimi ningependa
Sana huwa ni wanawake.
wanaona yule bwana anampenda, yule mama anampenda mumewe kupita kiasi.
niwakosoe. Ngoja kidogo wakosoe. Mtazamaji, kama wewe ni Mkristo na unaangalia Biblia yako vizuri ukaisoma ukaelewa, siku zote Google, siku zote unaambiwa mume mpende mke wako, mke submit to your husband.
Niambie nifungue kurasa.
Hujaambiwa umpende. Don't get Sasa submit to your husband.
Sasa kwa sababu ya nini Kadzo?
Hujaambiwa love your husband.
Yes.
Sasa hapo ndo tatizo linatokea pale ambapo wewe hufanyi maagizo ulioambiwa. Wewe umeambiwa submit, unkwenda kulove mtu mwana nani?
Ngoja nikwambie Kadzo, mwanaume ndiye anakupenda, anakufuata, anakuoa.
Ehe.
Kwa hivyo yeye ndiye amekupenda, si ndio Kadzo?
Kabisa. Ehe. Nkuja vizuri.
Yale wewe uliambiwa yafanye, lakini pendo ni lazima litakuwepo, kwa sababu kila leo mko wawili.
Mama, hujaambiwa. Unajua sasa tunasema tunafuata maandiko, ndio sasa ile ndo guidebook ya kushare maisha. Sasa wewe ukienda fanya makuru yako ndo unajikuta katika hali kama hizi. Ushaambiwa wewe lako ni kwamba ukishapendwa uweze kumtimizia yule mme wako, mwangalilie boma na kila kitu.
Je,
Sasa wewe ukwenda kupenda mtu mwana nani?
Kwa sababu
Sasa hapo ndo unaanza kutafuta matatizo.
Kadzo wewe, wacha nikwambie Kadzo, ndio umeambiwa uje umwangalie mume wako. Huwezi mwangalia mtu umpendi Kadzo, ni lazima utampenda. Kumpenda iko hii, hao wanaume kuambua wapende kwenye vitabu za dini, kwa sababu ni vichwa ngumu na hawataki kuona skati ikipita. Mwanamke uzuri wake akiamua, mimi nitaishi mume wangu awe vile alivyo, nimeamua kuolewa naye, nitaishi naye na nitastamili nikae naye. Sasa swali liko hapa Kadzo, vile ulikuja, kwa nini huyu mwanadada ajiue?
Naam.
Hapo ndio tungeongelea na tumvute karibu. Kujiua hileti suluhu. Tafuta vile umesema, kuna Qurani, kuna Biblia, rudi nyuma, nenda umlilie Mungu wako. Uweze niambia Kadzo leo hutamlilia Mungu akose kukusikia? Ni lazima atakusikia. Na tena sisi wanawake tumepewa nafasi kubwa sana kusikizwa, kwa sababu kila mtu anaona mwanamke ni mtu wa kudhulumiwa. Na sasa wewe ndio ukikubali mwanaume tu akianza, wewe pia mwenyewe unajidhulumu.
Mama.
Kama ifike wakati wa kusema atajiua, mimi kama ningekuwa naye karibu ningemwambia hivi, pumzika, huyu mwanaume atakufuata mwenyewe. Selemani, kwenda utulie. Sio ajua umetoka kwake umeenda kurukaruka, kwenda tulia. Selemani, jiweke vizuri, kula vizuri, hata kama ni sukuma yako haina mafuta wala nini, kula, yani ifanye ile roho yako iridhike. Selemani, kaa unenepe, ule ujipake wanja wako kidogo, rembuka rembuka, atarudi mwenyewe, atarudi mwenyewe Selemani, kwa sababu ataona
Yaani ajipake wanja. Mama, kuna wengine ukiondokea hata kama umembariki.
Mama, mama huko kwa kuondoka.
Yaani hapo kwa kuondoka
basi huyo ana utu na ana dini
ndio
Mama
na ajui
umempatia
huyo
mke ni nini.
nafasi haswa mama.
mama ni kama umechukua mopu umeenda baharini unataka kufuta maji.
Ngoja ngoja nikwambie kwa nini wanapewa wengi?
Hata unampa break. Hey.
Zamani sisi tulivyofundishwa, unaambiwa ukimwona leo hana mudi, yuko hivi na hivi, muage, nataka kwenda kuona wazazi nyumbani, omba ruhusa kidogo, toka.
Huko ni kupiga deki bahari. Yeah.
Sasa yeye atakaa yale mafikiri utamwachia nyuma ya kufikiria vile ungekuwa karibu, anasikia sauti yako, anasikia nini. Unajua vitu kama vile kwenye ndoa ziko.
Wajua mama, sikatai mama, lakini umetuambia wakati wa zamani ambapo population ilikuwa sio kama sasa hivi. Sasa hivi ukiangalia sasa hivi hata naona it's 1:3. Yaani mwanamume mmoja sidhani, wajua pia wasanii wao wanapatiwa changamoto kubwa na jamii kuweza kuimba vitu ambavyo vinahusu sana jamii.
Wanawake 10
Zuchu akisema fashion kwa wanawake ni wawili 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 watatu watatu, hakuimba bure, maanake yeye mwenyewe amefanya research yake akaona kwamba ni kweli kwamba saa zingine itabidi tu mkubali, unataka hutaki, unakuta kwamba saa zingine fashion ndio ile imetoka mtindo, sasa itabidi it's either uvae mtindo ama ukuwe out of fashion.
hautaki ukubali. Kadzo,
Lakini mama, tuambiane ukweli, pale ambapo unatoka siku zote mnaambiwa hata kanisani mkiunganishwa ni mkae pamoja hivi, maanake mkiacha nafasi kidogo shetani anaweza ingia katikati. Kwa hivyo nadhani kwamba ni muhimu kwa watu kuweza kuwa na mbinu za kusuluhisha matatizo katika mahusiano ama katika ndoa. Ni
Naam,
sasa suluhu ni hiyo ya
muhimu sana. Labda
mama,
kujitoa roho.
nikisoma
labda nikupe kauli yangu mama. Mimi niseme hivi, kama Kuna matatizo kama haya, mimi sitaki kukuunga mkono kuchukua break, mimi sipo hapo, mimi si wa kitabu hicho. Mimi nahisi kuna mbinu sisi wenyewe wawili tunaweza kaa kama hivi, nimnunulie Kadzo kamkufu kapya haka nikaandike Kadzo. Yani kuna vitu ambavyo tuweza fanya fanya, yani mama, tukainua inua hayo mapenzi, ikiwa mimi mwenyewe nishaanza kuyaona yameshuka, lakini tunaona kwamba yameshuka, wewe unataka kuleta nguvu, wewe pia unaleta vita, yani inakuwa yani nyote wawili mnataka kushindana kama fahali wawili kwenye nyumba, hamutawahi fanikiwa. Lakini ukishaona kwamba Kadzo amepanda sana, kubali kushuka, tafuta mbinu ya kumshukisha na yeye pale chini.
Ni kweli
Hivyo hivyo kwa Kadzo, mimi nimepanda sana, atafute mbinu ya kushuka. Leo aniletee kijisaa kidogo, anitafutie kijivesti ambacho nitakuta na mke wangu bana nijali, kitaanza kunirudisha chini.
sana.
Lakini sio ati sote tunataka kupigana, mume wangu ako juu na mimi pia nataka kuamsha cheche, jiko litawaka.
Na ndipo pale mwanzo nilisema mume wako ukiona tu anakuja hivi, ndio nikasema usiolewe uwe mke jiko peke yake, usiolewe uwe mke wa kufua peke yake, usiolewe uwe mke wa kuzaa peke yake. Jikusuru. Unajua mwanaume palipopote madaraka yaende chini, sumu kwake, nyumba kutaeleweka. Na kwa hivyo kama wewe mke wake ulikuwa umejipanga, utaziba lile pengo na penzi halitateremka. Niliongea kwanza hilo, nikasema mke wako ndio unaona wanaume wengi siku hizi wanakubali wake zao wafanye kazi. Manake leo hii sele umeenda huko kazini, kumekuwa vile kumekuwa, umerudi nyumbani, ulikuwa ukitoa 100, sasa watoa 50. Lazima ule mama atauliza, yeye aoni imepungua, kwa sababu ni vile ulivyomlea ulimzoesha hivyo.
Ulivyomzoeza.
Kwa hivyo hataona. Lakini leo hii huyu mke awe ana pahali pake pa kupata shilingi yake, na wewe uende chini hivyo, uje umgusie, atakwambia baby don't mind, maisha itaendelea kama kawaida.
Wewe eti baby don't watch.
Yes, don't mind.
Wewe
Tuko Olympic.
Mama tuangalie pia jumbe kwenye kurasa ya Facebook ambapo pia kuna wengi tu wanatufuatilia.
naona tuko Olympic.
Yupo Benson Kitina anasema we Ebushindo ndani ya mpango ama huko ni mahali wa Ebushindo Mlolongo pamoja hadi mwisho. Deno mpenda Chelsea. Joel Mutia anasema hii dhana ya kigeni hadi kifo kitutenganishe. Nilikuwa natafuta hiyo. Haya, mapenzi na uhai ni kitu kimoja. Haya, unawasikia wengine hao. Huyo ni Honorable Joe Karimi Muriuki. Haya, mwingine anasema Philomen Were, I almost killed myself in 2015 while in second year Maseno University when my first love dumped me for a police officer who tricked me and beat me. He even pointed a gun at me, but sahi niko na roho ya chuma.
Yes.
Siwezi kuwa hurt tena. Mimi ndio najitoa ikinizidi.
Yes.
Ehe.
Si unaona hivyo?
Yeye anajitoa ikimzidi.
Ikimzidi atajitoa.
Lakini hajaoa huyu.
Lakini ngoja nikwambie, umeona vile amepata picha nakwambia yeye alipigwa, akafanywa nini, akatoka, alinyang'anywa kwa sababu ni mapenzi ya kwanza. Selemani, penzi la ujana linataka kazi kubwa sana ndio hiyo nyumba itulie, penzi la kijana na penzi lipya. Kwa hivyo mimi nasema ni subra, tuwe na subra na dini iwe kifuani kwetu sisi wote wawili, wale tumeoana ndio tung'ang'ane. Lakini mimi kusema kweli sitaki kusikia mwanamke amejitoa uhai sababu ya penzi. Mnazaliwa kila leo wanaume bwana.
Je, mama ni kutegemea sana Suleiman Yeri? Kwamba umenitegemea sana kwa kila kitu. Umenipenda sana, umenitegemea sana, ndio inakufikisha pale mahali unahisi sina mwingine mimi. Fadhili hata humuoni huko barabarani. Hata yeye apeleka branzo.
Nakwambia Selemani, utajua ujui.
Kivipi?
Mimi kila leo nasema wanawake tujipange, na waume wale hawapatii wake zao nafasi ya kupiga hatua mbele, ndio wanafanya vifo vinatokea. Manake Selemani, leo hii uniambie akijiua ndio ule mwanaume atatulia? Mwanaume hawezi tulia. Na kama na mwingine mimi kuna wanawake bwana wanajua penzi na kuishi na wanaume. Anakwambia nenda kuoa, anakwambia umechelewa. Anakwambia baba umechelewa, umempata mzuri, mlete, lakini asinipande kichwa. Atatoka ende ajiulize, mke wangu nimemwambia hakusinya, hakuteta, kuna nini hapa katikati?
Haya.
Kwa hivyo huu ni mwanamke labda nikiwa naye anapendwa. Unaona, yeye mwanaume fikira yake itakuja mke wangu upendwa, na labda vile upendwa sana aniona ni jambo la kawaida.
Tukimalizia malizia mama, manake pia muda haunasi na lazima tuendelee na ratiba asubuhi ya leo. Namuona kwenye mtandao wa Twitter CPA the Taxman anasema Kudzacha, good morning, kipindi iko sawa, I like the Swahili, greetings to my family and friends from Thika. Anasema penzi ni kisumu, ni sumu, dharau ikiingia kitanzi chafuata.
Ni
Haya ni maoni yake CPA kwenye mtandao wa Twitter. Nadhani ni tumalizie malizie, manake pia muda haunasi mama, na ni muhimu tuende na ratiba jinsi ambavyo bwana producer pale ameipanga. Nadhani tukubaliana katika kauli moja sote kwamba emotional intelligence ni muhimu pale ambapo unajua mipaka yako kama mtu mzima, unajua zile ambazo wanasema misingi yako ya maisha ni yepi, ili uweze kupambana na swala hili linaitwa ndoa.
La
Kama unajua wewe ni mnyonge, tafadhali wachie wenyewe wanaoelewa hiyo sekta, maanake ukweli uambiwe kwamba sio wote wanaweza stahimiki ama wana ujasiri wa Babu Sule hapa wa kuangalia bahari, maji yanaingiaje, maji yanatokaje.
tafuta mnyonge.
Letu la msingi tukienda kule mwambao ni tuingie kwa maji, tusuguliwe na yale maji ya chumvi, alafu tutoke tusharidhia. Kwa hivyo kama unajijua, unajipiga hesabu wewe mwenyewe, unajiangalia WhatsApp group yako ni gani. Siku zote Ijumaa tunasema letu ni kukutoa taka za masikio. Wewe uchukue lile ambalo linakufaa, lile ambalo halikufai potelea mbali. Mimi ni Kadzo Mungela, nitakuwa narejea na mahojiano hapa na binti mmoja ambaye alichukua muda wake akaenda university akasoma taaluma fulani, akakuja huku nje akajua findo fichenjanga, akaingia katika uokaji, na yeye mwenyewe anasema kwamba tangu aingie katika biashara ya uokaji anahisi kwamba mambo yanamwendea zaidi ya jinsi ambavyo ile taaluma aliyosomea labda ingemwendea. Kwa hivyo tutaweza kujua mengi zaidi. Sijui kama wewe mtazamaji uko pale nyumbani umesomea taaluma fulani, udaktari, labda wanahabari, ukatoka nje ukafuzu na cheti chako ukajua findo vichenjanga, umechukua jukumu gani kuhakikisha kwamba unaangalia hali yako ya kikazi, unaangalia pato yako ya kila siku? Ndio mjadala ambao tutakuwa nao muda usiokuwa mrefu. Mwenzangu ni Suleiman Yeri, mimi ni Kadzo Mungela. Shukran sana kwa kuwa nasi, usibanduke, bado Kudzacha endelea. Yeah, to substitute.